Hospitali.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Aisha pole.
Ndio tunampeleka.
Haya, dada shikamoo.
Mama.
Basi ngoja nini nikaoge alafu nitakuja huko.
Haya sawa. Utatukuta.
Asante kubaya wako.
Shoga yangu vipi? Safi. Umefanikiwa kuchukua? Nimefanikiwa shoga yangu. Basi sawa, haina shida. Mimi nakukuta nyumbani. Haya.
Mama, nimechoka mama.
Wote tumetokea huko huko Aisha.
Maisha. Pole jamani. Hebu mama basi abadilishe hii kanga.
Asante.
Maana hili dera tangu asubuhi mama una nalo mpaka saa hizi mama. Fanyeni haraka twendeni.
Na nyumbani kwetu tumekurupuka tu.
Pole mama. Vaa haraka twendeni Aisha. Pole. Basi
Asante sana.
ngoja basi urudi nyumbani, nimesahau hela mama. Nakuja nitawakuta.
Sawa.
Changamka basi. Nakuja daseni.
Maumivu, maumivu. Samahani, samahani, asante kwa upendo wako, asante.
Babu. Shikamoo babu.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani,
Shikamoo babu.
Marahaba. Hamjambo.
Ah, uko salama sijui wewe.
Si salama. Mchanga amekuja nao.
Ndio babu, nimekuja nao.
Lete tuone.
kwa maneno yangu, Asante kubaya wako.
Una uhakika ndo wa kwake?
Ndiyo babu, na uhakika.
Walikuwa watu wangapi?
Walikuwa kwa tatu.
Watatu. Kuna miguu sita.
Ndiyo.
Na wewe nguo umeleta.
Hii hapa babu.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay.
Na uhakika ni ya kwake.
Ndio yenyewe kabisa babu.
Alikuwa amevaa mgonjwa.
Nimemtoa mgonjwa kabisa, ndio alikuwa amevaa tangu jana hiyo nguo. Na leo ndo nikaenda kumbadilisha.
Ametoa na wewe na uhakika nayo.
Ni ya kwake.
Ya kwake. Amekwisha.
Sawa babu.
Sikia. Amekwisha. Kaisha.
Sawa.
Mimi ndio mzee Gumla Senga likali liganga na chive chikuba.
Manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Ngojeni hapo.
Yaani shoga yangu, ili Mungu akitufanyia wepesi yule binti akiondoka. Yaani nitafanya shughuli.
Salamu alaykum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mjukuu wako tumemleta hospitali toka asubuhi, uchungu unamuuma kweli kweli.
Ndiyo.
Lakini samahani baba, nimesahau kukuambia mwanangu. Naomba tu nisamehe kwa hilo kwanza. Maana mwanao nilivurugwa baba.
Hizo taarifa mama ninazo toka asubuhi. Na hapa nilipo mimi niko njiani nakuja huko. Ila kuwa makini. Hapo hospitali kuna kitu kinaendelea. Nadhani umenielewa.
Haya.
Asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako,
Sijui itakuwaje.
Usijali mamangu, mambo yatakuwa mazuri tu.
Ila uchungu mkali aliokuwa nao anaweza akajifungua muda wowote.
Acha tuendelee kusubiri.
asante kubaya wako.
Mzazi wa Aisha,
Ndio dokta.
nimejaribu kupitia vipimo vyake mara kadhaa, lakini Aisha anaonekana bado muda wa kujifungua. Aisha tumepima ujauzito wake ni wa miezi 7. Ujauzito wake bado haujafikia miezi 9.
Sio kweli. Aisha ana mimba ya miezi 9. Toka siku ya kwanza mimi mwenyewe namleta. Ameanza mwezi wa kwanza. Namleta mwenyewe kliniki.
Tunajaribu kupima kitaalamu, wewe ulimpima kwa macho, lakini sisi tunapima kwa vipimo maalum.
Sasa mbona na uchungu unamuuma kabisa?
Mama, usibishane na dokta. Yeye ndo mtaalamu, anajua kila kitu. Kwa hiyo mwache afanye kazi yake.
Hapana. Kwa sababu hata dokta ambaye anampima ni wa hapa. Salama. Tena dokta mwenyewe ni huyo.
Bonjour. Yes. Samahani. Una taarifa zozote za hawa watu?
Oh, mama yake Aisha. Aisha.
Ndiyo dokta.
Oh.
Mama yake Aisha huwa anamleta leta siku moja moja kwenye kliniki.
Labda unaweza ukanipa habari zao kwa ufupi?
Makadirio yake ya kujifungua hata wiki mbili zilizopita alikuja, nilimwambia yuko mwishoni. Kama amekuja yuko sahihi.
Oh, sawa. Lakini nilijaribu kumpima Aisha na kumchukua vipimo mara kadhaa, lakini imeonekana Aisha ujauzito wake ni wa miezi 7, sivyo kama wanavyosema.
Hapana. Hapana. Mimi nilikuwa nashiriki katika vipimo vya huyu binti. Kwa hiyo mahesabu yake, makadirio ambayo ya miezi 9, dokta, yametimia.
Kabisa.
Kama mmemleta mko sahihi.
Uchungu umeshaanza kumuuma kabisa, tena ni mkali mno.
Kwa hiyo yuko leba.
Anauma uchungu mkali mno dokta.
Okay. Mama, unaweza kupumzika.
Sawa.
Dr. Njovu, twende ndani ukajiridhishe na majibu yangu. Labda mimi naogopa.
Okay. Let's go.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu.
Niambie mwanangu.
Daktari ananiambia kwamba Aisha mimba miezi 7. Na ikiwa imetoka mwezi wa kwanza, namleta mimi mwenyewe kliniki kupima. Mimba yake ni miezi 9 na huu ndio mwezi wake kuja kujifungua. Sasa nashangaa babangu.
Ni mchezo mdogo tu unaofanyika hapo hospitali.
Mchezo mdogo baba? Unamaanisha nini baba?
Mimi niko njiani nakuja.
Basi fanya haraka babangu.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay.
Nani anapiga? Daseme. Halo Daseme.
Hey, shoga yangu, nyie si watu wazuri. Yaani umetisha ulivyoleta kile kitenge ndugu yangu. Hey, Asunta naye nilimuona. Yaani nilimuona alivyochota ule mchanga. Jamani. Nyie si watu wazuri. Ehe. Babu anasemaje huko?
Huko babu ndo kwanza anaendelea na kazi. Vipi huko?
Basi majibu ya babu atakuwa mazuri. Maana huku dokta ametuambia mimba inaonekana ina miezi 7 dada.
Miezi 7? Alhamdulillah.
Wewe, nyie hamjafurahi kama nilivyofurahi mimi. Yaani mimi nimefurahi hatari.
Afadhali, afadhali. Hebu ongea na Asunta.
Daseme.
Shoga yangu Asunta. Shoga yenu sio kujifungua leo wala kesho. Mimba ina miezi 7.
Yaani nimefurahi kweli.
Sasa mwambieni huyo babu hapo alipofinya akaze. Yaani unajua kukaza, akaze. Nitakuwa naambia kila kitu kinachoendelea sawa?
Haya basi sawa, usijali na wewe kuwa makini huko.
Sawa.
Haya sawa.
Alhamdulillah. Teseke hivyo hivyo.
Afadhali.
Mimi nishachoka.
Mimi nishamchoka kwa kweli.
Mimi natamani nataka fie huko.
Manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, samahani, asante kwa upendo wako, asante.
Mr. Njovu ameshuhudia kila kitu ndani. Na labda mimi nilionekana kwanza mbea, mnafiki. Sasa Mr. Njovu, ambie. Waeleze.
Mama, vipimo huwa havikwepeshi. Vipimo havikwepeshi. Ni sahihi kabisa, binti yako ni mwezi wa 7 ujauzito wake.
Lakini kumbuka kwamba wewe ndio ulikuwa unampima tokea mwezi wa kwanza. Na wewe ndio ulipanga hii tarehe ya kujifungua leo.
Ni kweli kama ulivyosema, lakini vipimo viko sahihi kabisa. Kwa hiyo ninachowaomba, mchukueni mtoto mwende naye nyumbani. Makadirio yake ya miezi 9 ikifikia, mleteni.
Umemsikia daktari alichosema? Kwa tatizo lako mama Aisha ulikuwa hauniamini.
Okay.
Basi ngoja kuna mtu niongee naye mara moja.
Naomba mjitahidi kumshawishi mama yangu tuondoke nyumbani na mgonjwa. Namjua vizuri, ni mama yangu huyu. Ni mbishi sana. Sijui kama atawaelewa.
Sawa, sawa, nitakusaidia.
Aisha anaonekana na uchungu babangu, lakini madokta wananiambia nimbebe nirudi naye nyumbani. Baba, kweli inawezekana mimi?
Mimi siwezi kubaliana na hilo. Wanachohitaji madaktari ni kitu gani?
Wanasema kwamba tumbebe Aisha nirudi naye nyumbani. Hivi kweli baba, mtoto ana uchungu kabisa. Mzee navurugwa, sina msaada babangu.
Nisikubali kabisa jambo kama hilo. Sasa nisikilize. Mtoe Aisha ndani, mweke nje. Lakini tafuta sehemu ambayo ni nzuri, umweke hapo. Nyumbani usiruhusu kwenda naye kwa sababu nyumbani kuna mambo yanafanyika.
Babangu, nimekuelewa vizuri. Lakini sasa ninachoshangaa umeniambia kuna mchezo. Kuna mchezo gani huko nyumbani?
Wanachimbia dawa chini kwenye mlango wako ili mjukuu wangu atakapofika hapo aweze kupata madhara makubwa sana. Usiondoke hapo na mjukuu wangu mpaka nitakapofika.
Nimekuelewa baba.
Haya.
Yaani shoga yangu, yule binti atakapokufa mimi nitafurahi, kijiji kizima watanijua. Yaani ananikwaza, unajua ananikwaza?
Yaani shoga yangu unishinde mimi.
Hey.
Lazima ninapiga tena.
Halo Daseme.
Mpe babu simu niongee naye.
Nini tena?
Wewe mpe babu simu, acha ujinga.
Babu! Babu! Kuna simu yako?
Yana.
Huyu ni yule mwenzetu ambaye ulisema si tukija huku yeye aende kule hospitali na mgonjwa.
Aha.
Babu, huku tumeruhusiwa. Mgonjwa ameonekana mimba ina miezi 7, lakini mama hataki. Na inavyoonekana kuna mtu anaongea nayo.
Ah. Kila kitu kimekwisha huku. Hawa hatusumbui. Mimi ndio Gumla Senga. Hapa kuna vitu tu vidogo vidogo namalizia tu hapa. Hakuna tatizo. Sawa mjukuu wangu.
Aya babu.
Mwambie kila kitu kimekwisha.
Sawa.
Namalizia malizia tu hapa.
Ah, sawa.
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 Asante kubaya wako.
Halo.
Mama Shafi, ndugu yangu, hivi kweli unachokifanya wewe unaona uko sawa kweli?
Kipi tena?
Unaniuliza kipi? Maana yake hukijui, si ndio? Wewe toka asubuhi nimekuja hapo nyumbani kwako. Nikakwambia kwamba Aisha leo uchungu umeanza kumuuma. Tukakubaliana hapo, nikarudi nyumbani. Wakati umemchanganya uchungu, mimi napeleka hospitali. Nimepita hapo hapo kwako. Na nikakwambia ndo nampeleka Aisha. Ukanijibu sawa. Mimi nikajua mwenzangu labda unajiandaa. Baadaye utanifuata. Na hapa nipo hospitali. Sijakuona. Hivi kweli hayo ndio maisha kweli? Ulitakiwa kufika. Na ukizingatia we mwanao ndio alomtia ujauzito mimi mtoto wangu. Licha kuwa amekataa, lakini wewe ni mzazi kama mimi. Hebu chukulia ingekuwa wewe Mama Shafi, ungefanyaje?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kabisa ni mtoto wangu wa pekee. Na ameshaniambia kabisa kwamba haituhusu mama hiyo mimba. Sasa mimi ninyanyue mguu wangu, mguu mosi, mguu pili mpaka hospitali. Sijui naenda kufanya nini ndugu yangu.
Mama Shafi, tambua kwamba na wewe ni mzazi. Hili jambo lingekukuta wewe, ungejisikiaje katika nafsi yako? Mama Shafi, unachokifanya sio kizuri, unajua. Hebu kuwa na imani. Nionee huruma mimi mwanamke mwenzio. Toka alivyokuwa mjamzito mwezi wa kwanza, huduma zote ni za kwangu. Mpaka leo amefikia kwenda hospitali, unashindwa hata kusema kwamba basi mwanangu amekataa, mimi niende kama jirani. Pia yote imekushinda. Kweli ndugu yangu?
Yaani hizo ni lawama zako tu ndugu yangu ambazo mimi hata hazinihusu. Samahani, mtoto wangu ameshaniambia na mimi namsikiliza mtoto wangu.
Tambua kwamba ipo siku na wewe atakuja kukuta kama haya yanonikuta mimi. Nakushukuru sana. Wewe endelea.
Jamani, wewe mama vipi?
Sawa.
Hebu niache bwana.
Ubaki salama.
Mamake.
Mama Aisha kaja hapa asubuhi kunipa taarifa za Aisha kwamba uchungu umemzidia, kwa hiyo wanampeleka hospitali. Na mwanangu, kama ulivyoniambia, sasa mimi nisijihusishe na habari hiyo. Na muda huu hapa katoka kunipigia simu mwenzako, analaumu vibaya kwamba mimi kwa nini sijaenda na nini. Sasa na mimi nikafikiria nitaendaje? Wewe mtoto wangu hujanipa ruksa ya kwenda. Basi japo na mimi kama jirani nimeumia, lakini mwanangu sina budi kusikiliza. Sasa mwanangu, je, unanishaurije?
Mama, sasa hospitali uende kufanya nini? Mimi nimekwambia hiyo familia achana nayo. Usidili na hiyo familia mama. Mama, ujauzito sio wa kwangu.
Kumbuka lakini ni majirani hao.
Mama, hakuna cha ujirani. Hem, nisikilize mimi mama mwanao. Si unanisikiliza mimi?
Ndiyo mwanangu.
Nimekwambia hiyo familia achana nayo.
Mwanangu.
Mama, niko kuna sehemu niko hapa nimekuja kupumzika. Lakini sasa mama, nimekuja hapa nilikuwa najua nina hela, kumbe kwenye simu sina hata hela. Nipo na kitoto hapa cha 2000 mama, si unajua tena mwanao mama.
Kwa hiyo kimekupenda chenyewe?
Mama nitumie bwana, wewe mwenyewe unajua kama mwanao handsome.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Asante dokta.
Ila zingatieni maagizo. Muda utakapowadia kuwa tayari, basi mwaishe kumrudisha.
Sawa. Tuenda kukaa pale kidogo.
Haina shida.
Kuna mtu tunamsubiri.
Haina shida mama.
Maumivu, maumivu.
Hivi una uhakika kweli anaweza akafa?
Mimi ndo Gumlasenga. Unanielewa? Mimi ndo Gumlasenga. Nikisema kitu kinakwisha. Kinakwisha. Sawa.
Sawa. Maana mimi nakwazika sana ninavyomuona yule binti. Yaani hakuna kitu kinachoniuma kama ninavyomuona.
Tulia nikamalize.
Na kutegemea.
Yaani sio huyu tu babu. Yaani mimi sisemi sana. Yaani ikitokea tu ile siku pa babu na zawadi kubwa sana.
Ngoja nikamalize hapa.
Sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa babu.
Tulieni.
Sawa.
Halo.
Mpe simu babu.
Babu. Babu. Simu yako babu.
Halo.
Babu. Sasa tumesharuhusiwa kutoka. Lakini bado huyu mama amekuwa mbishi. Tuko mazingira haya ya hospitali. Nilikuwa naomba uniambie tunafanyaje?
Jambo dogo hilo mjukuu wangu. Hicho kitenge nilichokupa cha kumfunga huyo mjamzito, si umeshamfunga kipo?
Ndio bado tumefunga.
Basi funga fundo moja tu. Amekwisha.
Sawa.
Haya, mimi ndo Senga, hakuna kitu huko.
Sawa babu, nimekuelewa.
Haya, imeisha hiyo. Imekwisha. Jambo dogo sana.
Sawa.
Kwani kile kitenge nilichokupa mfunge mjamzito yule, si ulishamfunga?
Ndo nilimfunga.
Pale umemfunga. Sasa kuna kitu tena. Yeye ni kumalizia tu fundo moja, kisha funga basi.
Sawa.
Sawa. Mimi namalizia.
Hamna shida.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Kwani Aisha alivyotoka nyumbani alikula chochote?
Ale wapi? Hajakula kitu chochote toka asubuhi.
Basi mimi naomba nikusaidie nikae naye maana ushakaa naye sana. Wewe kamwangalizia hata maji ya kunywa mamangu.
Sawa.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu, samani, samani,
Halo?
Baba.
Uko wapi?
Nimekuja dukani mara moja baba. Nimekuja kumchukulia Aisha maji baba.
Mgonjwa umemwacha na nani?
Kuna nini baba?
Rudi haraka sana. Tena haraka mno. Lile tenge alilovisha mjukuu wangu kuna fundo. Naomba lile fundo ukalifungue. Rudi haraka sana.
Mwanangu. Basi subiri kwanza.
Nini? Pole. Mama, vipi?
Sogea.
Mama nini?
Sogea semeni bwana.
Sasa mbona hata maji hujachukua mama?
maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi,
Pole Aisha. Pole.
Aisha. Unajisikiaje mwanangu?
asante kubaya wako.
Utapona mwanangu.
Hivi kwani ilikuwaje mpaka akashika mimba huyu? Maana si tulimfunga.
Yaani hata sijajua imekuwaje na imeshika mimba.
Au alikosea?
Hata sijaelewa pakati nini kimeingiliana. Ila tuwe makini. Maana anaweza kawa masiala masiala akaja akazaa.
Inapashaanza kupata wasiwasi hata sielewi.
Lakini kikubwa babu ameshatuaminisha kwamba hakuna chochote kitakachotokea. Semeni anapiga.
Halo. Babu. Babu.
Babu, mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea? Ulinipa maagizo nimfunge huyo mgonjwa fundo. Lakini mama kaja kuifungua, amejuaje?
Huyo anacheza na akili yangu. Kuna mtu anatuchezea. Sasa subiri nakuja.
Sawa.
Shika, twende kuku.
Mbona enda ndani sasa?
Twende.
Maumivu, maumivu, samani, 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 Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako. Samahani, samahani, asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Poleni sana.
Asante babangu.
Shikamoo Maisha.
Marahaba. Karibuni.
Asante, poleni sana.
Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba. Huyu ndo Aisha.
Huyu ndo Aisha.
Ya, poleni sana. Aisha mama. Pole sana.
Asante.
Mama, mimi naitwa Profesa Gumlasenga Likali Liganga. Wajukuu zangu wamepita nyumbani pale. Kasema babu, tunaenda kumwangalia rafiki yetu anaumwa.
Ndio.
Nikasema sio vema, tuende na mimi nikamuone.
Sawa.
Nashukuru na nimewakuta.
Sawa.
Lakini kwa ushauri wangu, vitu vingine mama sio vya hospitalini. Tatizo kama hili ni dua tu nyumbani, anapona huyu. Sisi tumeanza kuliona jua kabla yenu. Vitu kama hivi ni nyumbani tu, sio lazima mkimbilie kwa wazungu. Tunapiga dua, anapona huyu. Mfanye turudi nyumbani, mkaokoe uhai wa mtoto.
Sawa.
Ushauri wangu mama ndio huo.
Nimekuelewa.
Ikiwezekana basi tuondoke wote.
Assalamu alaikum.
Basi alaikum.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Mama Aisha,
Ndio baba.
kuna jambo nataka nikuulize.
Ndio baba.
Ile siku wakati mmetoka hapa nyumbani
Ndio.
naelekea hospitali,
Ndio.
lakini wakati mnashuka hapo kuna mama mmoja au tuseme msichana yule
Sicha.
anapandisha na ndoo yake ya maji kichwani.
Karibu yenu akatua ile ndoo chini, akakusalimia wewe, alafu akamsalimia na Aisha.
Msichana?
Msichana hivi mrefu. Wakati anatoka kule chini na ndoo yake ya maji kichwani, alipofika karibu yenu akaishusha ile ndoo chini, akakusalimia wewe, alafu akamsalimia na Aisha.
Ah. Sawa. Huyo mjukuu wa mzee Mbegu baba.
Sababu rafiki yangu
Huyo huyo.
Nikafikia hatua kupata mjukuu mkubwa sana.
Mjukuu wake mkubwa amekuwa sasa.
Na jina lake anaitwaje?
Anaitwa Asunta.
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 Ametajwa jina la bibi yake.
Alivyozaliwa tu akapewa jina hilo.
Sawa sawa. Na kabla hamjamaliza ule mlima, kuna mama mmoja alitoka na tenge huku akawakimbilia.
Ndio.
Lile tenge alimvisha Aisha, afu ile nguo aliyokuwa amevaa Aisha akaitoa akawa nayo yeye.
Baba. Yule baba anaitwa Zainabu, mjukuu wa mzee Sele.
Mzee Selemani Kota.
Ehe, huyo huyo.
Na yule amechukua umbo la mamake, mamake alikuwa mweupe.
Ehe.
Sawa sawa.
Na sasa mpaka ametuletea ile tenge. Baba, nilivurugwa mno mwanao. Mjukuu wako uchungu ulimkamata kwelikweli. Kwa hiyo nikajisikia tu nimetoka tu. Amevaa kimtandio kile. Kwa wakati tunapita akatuona. Akabidi yeye atukimbilie sasa atuletee tenge lake. Kwa kweli namshukuru sana.
Sawa kabisa.
Namshukuru mno. Wewe ulijuaje? Na ikiwa wewe pale hukuwepo.
Hebu tuyaache mamayo. Nasikia mwanangu? Hayo tuyaache mama.
Sawa baba.
Mimi ngoja nikamwangalizie dawa.
Ndio.
Ajajifukize kidogo.
Sawa baba.
Nasikia mwanangu?
Haya.
Haya. Wewe mwanamke wewe. Hebu ondoka hapa kwenye kizingiti cha mlango. Njoo tafune mbele lako hapa. Mwanamke wewe.
Njoo bwana wewe naye ukiambiwa uje ukae huku.
Mwanamke huyu jamani huyu. Mwenyewe. Sawa.
Usichelewe huko. Ukichelewa kurudi tu mimi nakuacha.
Hodi hodi. Hodi nyani bai. Wewe binti wewe. Wewe binti. Yaani mimi napiga hodi wewe unataka kwenda wapi? Nakuuliza unataka kwenda wapi?
Shikamoo baba.
Ulikuwa unakimbia wapi wewe binti?
Hapana, nilikuwa sikimbii babu.
Kwa sababu wakati mimi nakuja mpaka nafika hapa wewe uko chooni. Nikabisha tena mara pili unatoka. Wakati unanichungulia mimi nakuona. Hizo sio desturi nzuri na wala sio binadamu.
Sawa baba.
Mimi unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Aisha?
Namfahamu.
Mama yake Aisha.
Namfahamu pia.
Siku ambayo Aisha anapelekwa hospitali anashushwa, ulikuja na tenge ukamvisha.
Halafu ule mtandio ukauchukua wewe. Ule mtandio uko wapi? Nakuuliza wewe, ule mtandio uko wapi?
Mtandio.
Ash! Wewe ni mjukuu wa Selemani Kota eh?
Ndio.
Mimi hakuna mtu wa kuweza kuniongopea hata siku moja. Babu yako mzee Selemani yuko wapi?
Babu kaenda shamba.
Kaenda shamba. Sasa akija mwambie amekuja bwana mmoja anaitwa Kama Ramadhani Kama. Sawa.
Sawa.
Jambo lolote au maagizo yoyote atakayokupa, kesho nikifika hapa natakiwa uniambie mimi. Sawa.
Sawa. Alo Asante. Shoga yangu. Yaani hapa amekuja babu yake Aisha mwenzangu. Amekuja hapa nyumbani kwangu sasa hivi ndo ametoka. Hata sielewi kapajuaje. Yaani hapa amekuja kuniambia kwamba mimi ndo nimembadilisha nguo Aisha. Hata sielewi amejuaje yani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam baba. Shikamoo.
Kwanza kata simu yako iko hewani hiyo. Unaongea na Zai? Anakupa taarifa juu ya ujio wangu kwake? Ni kweli nimetoka kwake. Na sasa hivi nimekuja kwako. Mimi unanifahamu?
Hapana.
Kama unifahamu, kwa nini unaniogopa? Aisha unamfahamu?
Namfahamu.
Na mama yake Aisha?
Namfahamu.
Sawa sawa kabisa. Wewe Assumpta, umechukua jina la bibi yako wewe. Siku Aisha anapelekwa hospitali, wakati anashuka, wewe unapanda na ndoo yako ya maji kichwani. Ulipofika karibu yao ukaishusha ile ndoo, alafu ukaanza kumsalimia mama Aisha, alafu na Aisha mwenyewe. Wakati wanaondoka ulichukua mchanga kwenye nyayo ya Aisha. Ule mchanga uko wapi? Nakuuliza wewe, ule mchanga uko wapi?
Mchanga.
Ah! Usijaribu kuniongopea hata siku moja. Mimi katika dunia hii hakuna mtu wa kuweza kuniongopea mimi. Babu yako yuko wapi?
Babu apandishe juu.
Sasa akirudi mwambie kama Ramadhani kama alikuja hapa.
Mimi nikwambieni tu ukweli, hakuna kitu kitachokuja kufeli chochote. Siwezi kubadilisha kitu hapa, kila kitu kimekwisha. Mimi nikifanya nimefanya, hakuna wa kusumbua. Tumemaliza kila kitu hapa, kiko safi, hakuna kitu kilichoharibika.
Babu, tukifanya masiala tutaharibikiwa kweli. Hivi mnajua leo babu yake Aisha amekuja nyumbani kwangu?
Yaani amekuja nyumbani kwangu na kunitolea maneno makali. Amenielezea kila kitu. Kuhusu nilipotoka nyumbani na ile tenge mpaka kufika pale kumbadilisha mjukuu wake. Yote amenielezea.
Amekuja nyumbani kwako.
Na sio kwake tu, amekuja mpaka kwangu.
Babu, ongeza spidi.
Ameongea maneno makali sana. Hata nashindwa kujua ameelewaje.
Ongeza spidi. Sio tukashindwa hapa. Na sio hilo tu. Unajua tulipokea maelekezo yako wewe. Makadirio ya yule binti ni kujifungua miezi 9 na nilikuwa nampima mimi kwenye kliniki.
Ndio.
Lakini tulipata maelekezo kutoka kwako. Na tumewaambia kwamba ina miezi 7.
Sawa.
Kwa ajili ya maelekezo kutoka kwako. Wakati unakuja wewe tulikuona, na wakati anakuja yule mzee tulimuona.
Ndio.
Naona sisi tulishindwa kujitokeza, tukasema tukijitokeza tutazua jambo lingine. Tukarudi ndani na Dr. Galula.
Aha.
Babu, ongeza spidi. Asije akatushinda yule. Hey. Kwa hiyo baba, kutokana na haya mambo yanayoendelea, fanya mpango, ongeza spidi.
Lakini babu, mzunguko wote huu mimi naona umeusababisha wewe. Samahani lakini mzee wangu.
Bila samahani.
Kwa sababu unakumbuka mwaka juzi tuliletewa mgonjwa, nilimchoma mimi sindano moja tu akafa pale pale. Lakini kwa nini hili tumeliwekea mzunguko jamani?
Hili halina tatizo. Hapa hakuna tunachofeli.
Alafu babu, inatupasa tuwe makini sana. Kwa sababu inaonekana fika huyu mzee ana kitu ndani yake. Sisi tujiulize kitu. Ulinipa kazi nimfunge fundo ule binti.
Ndio.
Yule babu alijuaje mpaka yule mama akaja kufungua?
Aha. Hapa nageuza. Nageuza, hakuna kinachokosekana hapa. Wembe ni ule ule. Yesi anajua haya, sisi tunajua huku. Jua sinatoka huku, linazamia huku. Tutaona.
Sasa
Hapa hakuna kinachoharibika. Mimi namaliza sasa. Umenielewa?
Sawa.
Tunageuza. Sawa?
Sawa.
Tunageuza geuza sasa. Yeye shida yake si mtandio.
Ndio.
Ametaka nguo. Kalete ile nguo. Kalete mtandio, tunamaliza kila kitu.
Yaani babu, safari hii tuwakomeshe kabisa.
Mimi ndo gulu na senga likali ganga na chiwe chikuba. Lete. Lete. Si ndio hii nguo?
ndio.
Si ndio naotaka nguo? Si ndio hii nguo? Peleka hii nguo.
Yaani tena babu nirudi tena kule mimi.
Jifanye mjinga. Sisi tunamaliza ya kwetu. Mwambie asante na shukuru mtandio umerudisha. Hakuna kinachobaki.
Sawa.
Hakuna kinachobaki.
Una uhakika babu?
Kila kitu kimekwisha hapa.
Sawa.
Haina shida.
Mnaweza tu mkaenda mkafanya shughuli zingine. Huwa sirudii kitu mara mbili, kikiisha kimeisha.
Asante kwa upendo wako.
Yaani nilipokuwa nimechoka, hata mawazo kusema nifumue nywele mama sina. Mama, unavyojua kunidekeza sasa mama yangu.
Nisipokudekeza wewe nitamdekeza nani mwanangu?
Ah, mama zimefumuka bwana.
Zai, karibu mwanangu. Karibu.
Asante sana.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu ukae.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Salama sijui nyie. Aisha, unaendeleaje?
Ah, mimi kama hivi unavyoona naendelea vizuri shoga yangu.
Karibu Zai.
Nimekuja kuleta mtandio.
Ah, sawa mwanangu.
Asante.
Zai. Mbona uko hivyo lakini?
Amna, niko sawa tu mama.
Hapana.
Nipo sawa.
Sijakuzoea hivyo Zai.
Nipo sawa, usijali. Nilikuwa naomba lile tenge.
Kuna shida?
Hamna shida.
Uko utokako kwema lakini.
Karibu ukae Zai.
Kaa kwanza chini hapo. Tuongee maana nimekumisi, sijapiga story na wewe muda.
Kaa hapo mwanangu. Zai mwanangu. Mbona upo hivyo?
Hamna, niko sawa tu mama.
Hapana. Sijakuzoea hivyo. Hebu niambie kuna nini?
Shoga yangu.
Yaani jinsi tulivyokuzoea, sio hata hivyo. Nishakuzoea ukija hapa umechangamka, tunaongea, tunapiga story.
Sana.
Yaani kila kitu tunachotaka tunafanya. Leo hii wakuja umepooza hivyo. Kama hapana kwa kweli.
Yaani mimi mwenyewe umenitia mashaka mwanangu.
Jana babu alikuja nyumbani mama. Alinisema sana kuhusu huo mtandio.
Kakusema kuhusu mtandio?
Jana alinisema na akaniongelea maneno makali sana juu ya Aisha.
Jamani. Kasemaje sasa? Zai.
Yaani mpaka nikamuogopa. Hivi wema wangu mimi ndio umeniponza mama.
Zai, usiseme hivyo mwanangu. Umesikia Zai? Usiseme hivyo, sawa? Usilie. Usifanye hivyo Zai, umesikia? Si unajua babu yako umri ushakwenda.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo mchukulie hivyo hivyo alivyo.
Sawa, hamna shida.
Sawa mwanangu eh? Ah, nyamaza. Babu yako kashazeeka yule, sawa eh?
Sawa mama, nisaidie tu kitenge changu.
Basi usilie, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sawa?
Nyamaza mwaya.
Babangu jamani,
Inabidi umzoee babu yangu. Mwenzio yule babu mtu wa masiala na matani muda wote. Kila mtu anamchukulia kama mjukuu wake. Kwa hiyo yule ni babu yako, mimi ni babu yangu. Mdangia tukikaga kama mtu na mke wake.
kama anavyokuambia shoga yako. Babu yenu ana matani sana. Kwa hiyo mzoee tu, sawa eh?
Sawa.
Eh. Anapenda sana utani. Hata akiwa hapa na mjukuu wake.
Furahia basi.
Utani mwingi.
Mzoee.
Hamna shida.
Chekelea basi.
Kwanza mwanangu, mimi nakushukuru sana. Siku hiyo ulinisaidia sana. Mimi wakati natoka hapa nilikuwa nishavurugwa kabisa, yani sielewi chochote.
Ni kweli.
Ulivyoniletea hiki kitenge, ulinistiri sana. Vinginevyo mimi ningeenda kutia aibu. Ningeonekana mama mtu mzima lakini sijitambui. Kweli kabisa.
Hamna shida. Utajifungua jike mwenyewe.
Mwenyewe anasema nitakujifungua dume.
Ah, ujifungue jike umuite Zai na hiyo.
Mimi sitaki. Mimi mwenyewe nataka mtoto wa kiume. Huyo mtoto akizaliwa tu namuita jina la Mzee Selemani.
Ah, ushapata hapo hapo babu yako.
Mwenzangu. Hapana.
Mama, mimi ngoja niwaache.
Mwanangu. Sawa mwanangu.
Aisha, mbaki salama.
Wasalimie nyumbani.
Anza kuongea naye mwenyewe.
Mimi siongei chochote kwa sababu mimi najua nikiongea nitakuja kugombana na baba. Mwambie wewe babu yako, mimi sitaki kabisa.
Mimi nimemkasirikia, siongei naye.
Haya, habari za muda.
Salama tu baba. Karibu.
Asante. Mwanamke vipi?
Hata sitaki kuongea na wewe.
Ah, mimi najua kawaida yako wewe.
Kaa tu.
Naambia mke wangu.
Yaani babu, katika siku zote za maisha yako, yaani siku ya leo umenikwaza kweli kweli.
Alafu kila siku aache matatizo.
Babu, umetuaga hapa vizuri uenda kutafuta dawa. Ulipotoka kwenye dawa ulipitia wapi?
Na mimi sikupitia kokote.
Una uhakika?
Yaani nilipotoka hapa nimekwambia nakwenda kutafuta dawa. Basi.
Babu,
Baba. Wewe unaweka hujapitia kokote?
Ah, mimi sikupitia kokote.
unataka nikate ya masikio yako hayo, utakuwa usikii labda.
Ah. Alafu kiakata mimi nitasikia nini?
Sina kata tu. Na hizi ndevu zako hizi nikizikata hizi. Maana unaenda unazunguka kijiji kizima. Unawalingishia hizo ndevu wanawake ili mimi nikose mume. Ndio hivyo.
Mama mwana wivu.
Mimi hata siwaingilii. Wenyewe mnajuana.
Babu, wewe ulienda kwa Zainabu. Ukaenda ukamsema sana kuhusu ule mtandio. Kiukweli babu mimi sijapenda. Alikuwa amenisaidia. Mama alikuwa kashachoka, mimi nilikuwa sijitambui kwa lolote.
Tena mbaya zaidi baba. Mtoto wa watu amekuja hapa analia. Anatoa machozi baba yangu. Kwa ajili ya maneno yako ulienda kumwambia kule. Hivi baba, umeona umefanya vizuri kweli babangu?
Kwa hiyo Zai kaja hapa.
Kaja ndio baba, ulichokifanya sio kizuri babangu. Ah.
Mimi sijapenda.
Na huo mtandio uko wapi?
Baba, mtandio upo ndani.
Kaulete haraka sana.
Sasa nikaulete wa nini baba?
Kaulete haraka sana. Mbona nikikutuma mimi nakuwa mtu wa ajabu sana?
Baba bwana. Bwana mambo yako mengine kwa kweli sasa.
Nenda taratibu mwangu.
Tunakuwa na matatizo namna hiyo bwana, waulize mzee gani?
Babu, hivi unajua tusaidia sana. Mimi nilikuwa naumwa, mama naye alipagawa kweli kweli, alikuwa hajakumbuka chochote kuhusu labda mimi kufungua hata kitenge. Maskini dada tukatusaidia, umeenda umemsema.
Sasa kwa akili ya kawaida mnaona huyu ni mtandio?
Sasa kumbe nini?
Siku yoyote kama mimi sipo, mtu yoyote akileta kitu usipokee. Na hata kama ana taarifa zangu zinanusu mimi, naomba sana usizipokee kabisa mpaka mimi mwenyewe niwepo. Unajua maisha, wewe ni mlezi wa huyu, lakini unaleta mambo ya dharau sana, utani utani. Alafu wewe Aisha, acha mapepe yako hayo.
Sio dharau.
Babu, babu. Shikamoo.
Marhaba.
Ule mtandao ulionipa nirudishe kwa kina Aisha. Cha ajabu nimeukuta nyumbani kwangu mlangoni umewekwa.
Utoto huo. Ngoja. Wewe Chikongosi. Pige wewe Chikongosi. Subiri. Twende nani? Mimi nyuma, wewe mbele. Tunakwenda Chikongosi. Ngoja. Itobe Chikongosi. Heri sogwe. Mimi nakwenda. Twende. Twende huko huko. Ndige nene mwa Chikongosi. Profesa gumna senga likai ganga chiwe chikuba. Nene chiwe chikuba. Nene chiwe chikuba.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Zamani, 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 zamani,
Bite. Tige tubite.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Wewe mwanamke. Haya, nimekuletea kuni hizi.
Yaani babu. Sasa muda wote ulikuwa wapi?
Sasa mashati yao tena jamani hayo. Ah, hapana si bwana.
Yaani umerudi na kuni tu. Sio kwa kuni hizo.
Ah.
Sasa hizo dawa ziko wapi babu yangu?
Dawa zipo.
Wewe talaka inakuhusu.
Ah, usiniambie hivyo bwana.
Haki ya Mungu.
Ah, usiniambie hivyo.
Kuni zenyewe ndogo tu hizi.
Wewe mwenyewe kuziba pia zinakushinda.
Nakusaidia tu.
Ah, nyewe Aisha. Na waka utalizaa tu.
Ah, wewe.
Hapa pia.
Na anakupenda kweli mwenyewe. Kila siku babu, babu, babu.
Hey.
Na tazama mtoto wa kiume huyu.
Huyu sana.
Kabisa.
Nitazaa lakini sio mwenye ndevu kama za kwako.
Ah, we babangu mgumu, handsome.
Handsome kabisa.
Handsome kama huyu utampata wapi?
Tumpata tunafikiri. Kiti changu pia nakalia yeye, wewe kalia tu.
Ah, babu.
Asante kwa upendo wako, asante.
Hapa tunabuni mbinu mpya.
Mbinu gani tena babu?
Umeuliza vizuri. Hivi ili mimba ni nani aliyekuwa amempa yule binti?
Babu, ina maana umesahau? Si tulikaa wenyewe hapa kikao na tukajadili jinsi ya kumpeperusha yule kijana asiwepo hapa kijijini na akimbie ile mimba. Umesahau?
Si yule kijana wa maupendo? Shafi yule kijana pale juu, babu leo umemsahau?
Nimeshasahau muda mrefu na kichwa kina mambo mengi.
Ah, babu. Wewe si ndio ulifanya hiyo kazi ya kumpeperusha huyo kijana mpaka akaondoka hapa kijijini na ulitokea ugomvi mkubwa sana.
Sasa tunataka tutumie mbinu mpya. Ni kwamba hapa tutafanya mpango wa kumrudisha yule kijana aje akaombe msamaha kule alikowakosea kwa kosa lake la kukataa ujauzito ule, japo tunajua tulisababisha sisi. Sasa akakiri, akishaomba msamaha tutamshawishi aoe, si atamchukua atakwenda naye nyumbani kwake.
Ndio.
Je, yule babu atakwenda tena kule kwa Shafii kwenda kulala?
Hapana.
Si atakuwa na kwenda tu kwenda kuwaona na kurudi.
Ndio.
Ndipo sisi sasa tunapata muda wetu wa kufanya mambo yetu sasa, wa kukamilisha zoezi letu palipobakia.
Mama Aisha,
Abe baba.
unajua kwa nini nimekuitia huku?
Sijajua chochote baba.
Sitaki Aisha asikilize mazungumzo yetu.
Kwa nini baba?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua kisheria Aisha alitakiwa mimba yake iwe miezi 9.
Mimi baba yangu hilo nimekataa kabisa toka siku ile hospitali. Na ndio maana nikabishana na wale madokta.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini ni miezi 7 isiwe miezi 9?
Kwenye hilo bado sijajiuliza.
Sasa swali moja, tutampataje huyu kijana? Ni nani atakaye kwenda kumfuata huyu?
Huyu kijana yuko Morogoro mjini babu. Anafanya biashara zake kule.
Shafi hata yupo Morogoro mjini. Shafi yupo kijiji cha pili.
Shafii yuko Morogoro mjini. Kuna siku natoka Dar es Salaam, nimeshuka Msamvu stendi nikamkuta Shafii anauza maji. Na mara ya pili Shafii nilimuona Mawenzi sokoni anafanya biashara zake pale.
Anachoongea baba yuko sahihi. Kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia mama yake akiongea naye kupitia simu.
Na nina uhakika kwa ile simu aliyokuwa anaongea naye, yule kijana hayupo kijiji cha pili, atakuwa yuko mjini.
Sasa tuteue mtu wa kwenda sasa. Nani atakaye kwenda hapa aende akamshawishi ili arudi hapa?
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu.
Mimi ningeshauri angeenda Asunta.
Kwangu itakuwa ngumu kwa sababu mimi sijawahi kukanyaga ardhi ya kule mjini. Safari zetu mara nyingi huwa tunapitaga tu usiku babu, na wewe mwenyewe unajua. Sasa sijui itawezekanaje kwenda mimi kule.
Mimi nashauri aende huyu, kwa sababu huyu mara kadhaa anakwenda mjini kupeleka biashara zake.
Hilo sawa, hilo sawa. Ungekwenda wewe. Sasa uende wewe ukaonane naye ili tuweze kukamilisha zaidi mpango wetu.
Sawa babu, mimi niko tayari, nitaenda.
Na wameweza, lakini hawataweza. Kipindi mimi mwenyewe niko katika kijiji hiki, wachawi walikuwa hawawezi kunisumbua nyumbani kwangu. Kosa ni kutokuwepo. Sasa nimerudi na kuhakikishia mama Aisha, si wamerudisha miezi 7 nyuma, mimi naukubali uchawi wao. Siku kama ya leo hii, Aisha atajifungua mtoto wa kiume. Unaelewa mama?
Wewe.
Odi. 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 Assumpta,
Abe,
ulimpa taarifa zangu jana babu yako?
hapana,
Kwa nini?
nilisahau.
Kwa nini ulisahau? Sura yangu niliyokuja nayo jana hapa ndivyo unavyoniona leo?
So nimeacha biashara zangu kule. Alafu mimi nilikuwa najua unakuja unaniambia mambo ya maana.
Basi Shafii aishe, kula tuondoke. Basi aishe ndugu yangu. Ina maana we hutaniwi. Yaani nimekutania kidogo tu unawaka.
Mimi kwenye ile familia nishavuka. Zako unashindwa kuelewa. Lakini unajua Semeni, unajua ukiangalia kama kweli Aisha anateseka eh?
Umeona sasa yameshaanza kukuingia akilini. Mimi nilichokiona kwa sasa hivi, wewe turudi tu kijijini. Kwa sababu Aisha anakupenda. Yaani kutwa anakuzungumzia wewe. Na ukiangalia wewe ndo baba mwenye ule mzigo. Na Aisha anaoyapitia yote sababu ni wewe. Kwa hiyo rudisha moyo wako nyuma, Shafii. Twende kijijini ukaishi na mwenzio. Na sio kuishi naye tu. Yaani wewe ukirudi kijijini unatakiwa umuoe kabisa Aisha kwa ndoa.
Kweli.
Muishi wote, pika pakua. Hii anaishi Aisha kwake, wewe kwenu, sio nzuri.
Nakuelewa sana Semeni. Unajua hapa nimekaa nimefikiria, nimeona kweli unajua Aisha anapata tabu kule kijijini.
Hapana.
Basi kesho sura yangu nitakayokuja nayo sio hii unaiona leo. Babu yako akirudi, mpe maagizo niliyokupa jana, na usisubiri nije mimi hapa. Atakachokwambia kuhusu stori yangu katika kijiji hiki, njoo mwenyewe nyumbani kwangu uje uniambie. Asante.
Nyumba tunaoenda ni hapa. Na hapo kuna wazee hapo. Na wale wazee wamejitolea kumsaidia Aisha pamoja na wewe. Kwa hiyo ukikubaliana na hawa wazee utapata vitu vizuri sana, kwa sababu wako tayari kumsaidia Aisha kwa gharama yoyote ile, na wanajua kabisa wewe na Aisha mnapendana na wewe ndio msaada mkubwa wa Aisha, kwa sababu matatizo yanomkuta Aisha tukienda huko utaenda kuyasikia. Kwa hiyo hakikisha ukifika pale unataja kiasi chochote cha pesa unachokitaka wewe.
Sasa pesa ya nini sasa?
We Shafii, vipi wewe, mbona kwa mjinga mjinga? Wewe hutaki matumizi? Hutaki kununua nguo nzuri ukavaa? Unaweza hata ukaenda kupanga chumba au ukajenga.
Sasa nipange chumba vipi wakati mimi nina kiwanja kile nimeachia mzee?
Sasa mbona unajifanya mjinga? Kwa hiyo tukifika pale taja kiasi chochote unachotaka. Yaani usikubali kuifanya hiyo kazi bure bure. Umeelewa? Usiniangushe sasa. Wazee wangu, nadhani mnamuona Shafii. Bila shaka nimetekeleza agizo mlilonituma.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante Shafii. Hawa hapa ni viongozi wangu.
Lakini pia ni wazee wetu hapa kijijini. Kwa hiyo nina imani utazingatia yale yote tuliyoongea tukiwa njiani na pia utayafanyia kazi. Kwa hiyo wazee wangu watakupa maelekezo kuhusu yale ambayo tumeongea. Bila shaka hutoniangusha.
Baba, karibu sana.
Asante sana.
Kijana, karibu sana. Tunayo taarifa kwamba ulikuwa na mahusiano na Aisha na ule ujauzito ni wa kwako. Sasa sisi kwa umoja wetu tumependelea na tumeonelea umuoe Aisha. Majukumu yote ya kifamilia sisi tutabeba. Tunajua yule mzee ni mwanga, lakini tutamdhibiti.
Hilo ndio lililofanya tukuite. Babu yake Aisha ni mwanga.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya.